Jina langu naitwa Mary Edward, by professional ni mwandishi wa habari na mtangazaji, na nimekuwa kwenye kazi ya uandishi wa habari zaidi kama miaka 15 hivi pamoja na utangazaji. Kwa hiyo issue ambazo nilikuwa nazipenda sana kuzifanya au kwenye kazi yangu ambazo nilikuwa naziface sana ni mambo ya vijana pamoja na wanawake. Kwa hiyo unaponiuliza swala la vijana ninalielewa zaidi, au unaponiuliza swala la wanawake, changamoto na mambo mbalimbali ambayo wanawake wanapitia ninaelewa zaidi, kwa sababu ndio maeneo ambayo nimeyafanyia kazi kwa muda mrefu zaidi. Ya, tukizungumzia kuhusiana na swala zima la ajira kwa vijana, limekuwa ni kilio kikubwa sana kwa vijana wengi hasa kwa nchi yetu ya Tanzania. Wanasema kwamba wamesoma lakini hawana ajira. Lakini kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza kamwajiri mtu ambaye hana uzoefu wa kutosha. Kwa sababu hata ukisikiliza matangazo mengi ya kazi ambayo yanatolewa na wamiliki wa makampuni, wanakuambia wanahitaji mtu mwenye uzoefu kuanzia miaka 2 na kuendelea. Sasa kijana, umetoka shule, umemaliza, una degree yako au una masters yako, unataka kwenda kuajiriwa kwenye kampuni fulani, huna uzoefu wowote. Na nilichokijifunza kwa Watanzania wengi, hawapendi kazi za kujitolea. Kwa wenzetu kutoka nje ya nchi wana ile tabia ya kuvolunteer kwenye maeneo fulani au kwenye ofisi fulani, kwenye maeneo fulani. Lengo la kuvolunteer ni kutaka kupata uzoefu juu ya kitu fulani ambacho umekisomea. Kwa hiyo Tanzania tuna ile tabia ya kujitolea. Mtu anakuwa yuko shule, anamaliza chuo kikuu, akiwa yuko chuoni tayari ameshapanga mipango yake kwamba mimi nikitoka hapa nitaajiliwa kwa nafasi hii inayosomea, nitapata labda mshahara kiwango hiki, nitaanza kuishi maisha haya, baada ya mwaka mmoja nitakuwa na nyumba, nitakuwa na gari. Kwa hiyo anatoka chuo akiwa tayari ana picha yake kubwa kwamba anatoka chuo anakwenda mtaani na muda mfupi atapata kazi. Kwa hiyo unakuta wengi wanachanganyikiwa wanapojikuta mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili umepita, mwaka wa tatu umepita, hawana ajira. Wanatembea na bahasha zao kila siku kutafuta kazi, hawana ajira. Lakini kiukweli hakuna mmiliki yoyote ambaye atahitaji akuajiri mtu ambaye huna uzoefu wa kazi. Na vijana wengi ukiwaajiri wa namna hii, unakuta wengi wako pale hawafanyi kazi, lakini mawazo yao na akili yao wameelekeza kwenye mishahara. Ushauri wangu mimi kwa vijana wengi ambao wametoka vyuoni, kwanza wajenge tabia ya kujitolea kwenye zile nafasi wanazozitaka. Ukiomba nafasi ya kwenda kujitolea kwenye kampuni yoyote, hakuna kampuni ambayo inaweza kukataa, itakupa nafasi. Na kwa nafasi ile utakayokuwa nayo pale ya kujitolea, itakujengea pia na wewe uaminifu kwa mwenye kampuni. Kwa hiyo mwisho wa siku, badala ya kwenda kumtaka mtu mwingine kutoka nje, watakuangalia wewe kwamba umekaa nao vizuri, umejitolea, umekuwa ni mtu mwenye bidii, unafanya kazi zako vizuri, watakuchukua. Kwa hiyo usiangalie itachukua muda gani, inaweza kawa ni mwaka mmoja au miaka 2 au miaka 3, lakini cha msingi uvumilivu. Kwa hiyo tukubali kwanza kuingia gharama. Chochote unachokitaka kizuri lazima kwanza uingie gharama. Usipokubali kuwekeza gharama kwenye kile unachokitaka huwezi kupata. Hata ukihitaji fedha, unapohitaji fedha lazima utumie fedha kuwekeza fedha ili upate fedha. Kwa hiyo ukihitaji uaminifu lazima uwekeze uaminifu, ndipo uje uvune faida za kuwa mwaminifu. Kwa hiyo swala la ajira, ajira zipo. Swala la kazi, kazi zipo. Mimi naamini mbali na kile kipaji au mbali na ile taaluma ambayo umeisomea, lakini naamini kwamba kila binadamu Mungu amempa kipaji, ana kipaji. Kwa hiyo tuna akili ya kuzaliwa, tuna akili ya maisha, tuna akili ya darasani. Kama ile akili ya darasani imeshindwa kukupa kazi, tumia akili ya kuzaliwa ambayo ni kipaji, kwamba kila mtu ana kipawa chake. Mbaya Zaidi kwa vijana wengi wanaochipukia sasa, huwa wanakwenda kusomea kitu kwa sababu wamesikia kwa watu kwamba ukifanya hicho kitu baadaye au ukisomea hicho kitu baadaye kitakupa faida. Kwa mfano, leo hii wakisikia kuna kazi imetangazwa labda TRA, watatokea vijana wengi sana. Kuna kazi labda imetangazwa uhamiaji, watatokea vijana wengi sana. Kwa hiyo kuna vijana ambao wanachagua kazi. Kuna watu wanakwenda kusomea udaktari kwa sababu wanaamini kwamba kwenye udaktari kuna malipo mazuri. Kuna mtu mwingine anaenda kusomea uinjinia akiamini kwamba kwenye uinjinia kuna mishahara mikubwa, kuna opportunities kubwa. Wakati niko India, kuna binti moja ambaye nilikutana naye pale. Yeye alikuwa amekuja pale kusoma nursing. Akawa ananipa historia ya maisha yake kwamba alikuwa ana diploma ya engineering. Na anasema sababu ya kusomea engineering ni wazazi wake walimshinikiza asome engineering, lakini yeye ndani yake hakuwa na hiyo passion ya kuwa engineer. Kwa hiyo akajikuta amemaliza miaka yake 3, akapata certificate yake ya diploma, lakini hiyo diploma hakuifanyia kazi. Wazazi wake wamewekeza, wamelipa gharama, na yeye pia amewekeza muda. Kwa hiyo huu muda ambao aliutumia wa kukaa miaka 3 chuoni kupata hiyo diploma, angetumia huo muda, angeenda kusoma hiyo nursing. Sasa hivi pengine angeshakuwa na kazi. Lakini baada ya kumaliza akapata diploma yake, bado hakwenda kuifanyia kazi. Ikabidi aende akaombe chuo kusomea nursing. Na anasema sasa kwenye nursing huko ndiko ambako moyo wangu uko. Yaani ninapofanya kazi za nursing au ninaposomea masomo ya nursing najikuta kabisa kwamba ninatamani kufanya hii kazi. Kwa hiyo pia wazazi wakati mwingine wamekuwa ni changamoto kuwalazimisha watoto wao kusomea vitu ambavyo ndani yao wao hawawazi kuwa hivyo. Kila mmoja na ndoto yake. Wazazi tukubali kwamba kila mmoja ameletwa kwenye hii dunia na ndoto yake. Kama wewe ulikuwa ni mwanasheria, haimaanishi kwamba mtoto wako pia lazima awe mwanasheria. Kama wewe ni mwanasiasa, haimaanishi kwamba mtoto wako lazima awe mwanasiasa. Kama wewe ni daktari, haimaanishi kwamba mtoto wako lazima awe daktari. Mpe nafasi ya kuonyesha kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo tukiishi kwa staili hiyo, tukiishi kwa namna hiyo, hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa analalamika kwamba hakuna ajira wala hakuna kazi. Kazi zipo nyingi, ajira ziko nyingi, lakini shida ni wewe mwenyewe bado hujajitambua, unataka kuwa nani, unataka kufanya nini, na hutaki kulipa gharama. Kwa hiyo shida ndio inakuwa hapo. Ni kweli watu kama hao wapo na wengi wanapenda shortcut. Ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba hana uwezo wa kile anachokitaka, lakini anataka kuishi sawasawa na maisha ambayo yeye hana uwezo nao. Wewe hujasomea hicho unachotaka kwenda kuomba kazi. Sasa kama hujasomea, unapokwenda pale wale watu lazima waangalie vigezo, watahitaji uwe na vigezo. Kama huna sasa hivyo vigezo, ndio wengine sasa wanachukua hiyo nafasi ya kutumia maumbo yao, kutumia jenda zao ili kumhonga bosi. Chochote kile ambacho unakitoa kwa ajili ya kumshinikiza mtu mwingine au kumlazimisha mtu akupe, hicho kitu hakiwezi kudumu. Lakini heshima, utu ndicho ambacho kinaweza kukufanya wewe ukafanya kazi yako mahali kwa uaminifu. Kwa hiyo ninawasihi mabinti ambao wenye tabia ya kutumia kushawishi mabosi, kutoa utu wao ili waweze kupata kazi, watatumika sana na mwisho wa siku heshima yao itakuwa haipo. Kazi yote ambayo umetoa rushwa huwa haidumu, kwa sababu tunaamini hata vitabu vitakatifu vya Mungu vinaeleza rushwa ni mbaya. Ukipata kazi kwa njia ya rushwa, utaondoka kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo jiamini kile ambacho unataka kwenda kukifanya. Kama ni kweli umesoma, una vigezo na hiyo kazi, simama kwenye msimamo wako kwamba unahitaji kazi, huhitaji vitu vingine. Ninaamini kama ukionyesha uwezo wako sehemu za kazi na ukifanya interview yako vizuri na umefaulu, sidhani kama kutakuwa na mashinikizo yoyote kwamba mtu atumie shinikizo la kwamba utoe rushwa ya ngono ndipo upate ajira. Kwa hiyo mimi nafikiri shida ipo kwa mabinti wenyewe ambao wanafikiri hiyo ndo silaha kubwa ya kuweza kupata kazi mahali au kuweza kuingia mahali, badala ya kutumia uwezo wao wa akili na juhudi yao ya kazi ili iweze kuwaheshimisha mahali.
Mimi kwa kweli sina timu yote naishabikia Tanzania zaidi ya timu yangu ya Taifa Stars. Kwenye hivyo vilabu sina timu yoyote. Siko kwenye Simba, siko kwenye Yanga. Timu ya taifa inacheza mahali, mimi nakuwa shabiki mzuri sana, lakini nje ya hapo hapana, sitaki stress. Unawaona hawa wanaozunguka namna ambavyo wamekuwa wakipata shida kushabikia hizo vilabu ambavyo vimeonekana ndo vimekuwa na vikisuguana sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Napendelea vyakula kama viwili vitatu hivi, chapati na supu au na mboga mboga yoyote ya majani napenda sana, lakini chakula kingine ninachokipenda ni ndizi. Changamoto ya India nilipofika mwanzo ilikuwa ni vyakula, kwa sababu wenzetu wanapenda sana kutumia pilipili kwenye vyakula vyao vingi, lazima waweke pilipili, na huo ndo utamaduni wao. Kwa hiyo wakati nimefika kwa mara ya kwanza nilipata shida kidogo, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, baadaye nilizoea, kikawa ni chakula tu kizuri na nikawa napenda zaidi. Na hata sasa nikila chakula bila pilipili kwa kweli sijisikii raha. Nawasihi vijana wa Tanzania kwamba tujitambue tunataka nini. Kijana yeyote uelewe kwamba umeletwa kwenye hii dunia kwa kusudi. Hakuna kijana ambaye amekuja kuzurura. Kila kijana amekuja kwa makusudi maalum. Muombe Mungu akuthibitishe au akuonyeshe wewe ni nani kwenye hii dunia. Alafu ukishajijua wewe ni nani, simama kwenye huo msimamo. Haijalishi utakuwa umechelewa sana. Kuanza upya sio ujinga. Anza upya, tengeneza mahali pale ambako uliharibu, halafu nenda kwenye hiyo nafasi ambayo unaamini kwamba umeletwa kufanya kwenye hii dunia, na utakuwa sawa sawa na vile ambavyo unawaza.